Sasa. Na hiyo itakuwa inaendana na leakage za fluids, ndio?
Yeah. Inaweza kaa kuna, kwa sababu kama ni transmission, ile transmission fluid ambayo ni ya kwenye gearbox, si ndio? Imepungua, that means kuna leakage. Sawa? Kuna leakage. Na kuna namna ya kuweza kutrace leakage kwenye ya transmission Kwenye gearbox.
Gearbox.
I'll just give these people a very simple trick. Hata unaweza kwenda kufanya. Sawa? Ukitaka kujua kama kuna leakage kwenye transmission, kama gearbox yako ina leak, ukilipaki gari yako nyumbani, sawa? Umepaki usiku, asubuhi unapoamka angalia chini ya gari yako. Ukikuta kuna fluid fulani nyekundu hivi imemiminika chini, yani imedondoka chini pale ulipopaki gari. Sawa? Ujue hiyo ni transmission fluid ina leak. Lakini swali linakuja, ina leak sehemu gani? Kwa sababu lazima kuna mahali inatoka ndio inaanguka chini, si ndio? So sasa hivi umeshajua kwamba okay, Gearbox yangu kuna mahali ina leak oil, lakini ni sehemu gani ina leak oil?
inavujisha.
So fanya kitu hiki kingine, sawa? Unaweza ukachukua, ukafungua, ukaimwaga ile oil ambayo ya kwenye gearbox, ukaikinga kwenye kopo, ukaimwaga yote, sawa? Ukishamwaga yote funga, alafu chukua dye. So unajua dye?
Dye.
Chukua dye, nenda kamimine sehemu ambayo unaweka gearbox oil ile. Imimine dye mule ndani, alafu rudishia nani ile gearbox, nani fluid yako, gearbox oil yako. Irudishie, alafu endelea kula maisha. Zunguka nao siku moja tu, ukirudi jioni nenda angalia kule chini ya gari yako kule. Unaweza kwenda garage labda ukaangalia chini. Ile dye itakuonyesha exactly ni wapi kuna leakage, kwa sababu iko tofauti ile rangi yake. Kwa hiyo utaona kabisa kwamba leakage inatokea sehemu hii hapa. It's very easy. Ambapo inakuwa ni rahisi kwa sababu then inakuwa imekusavia cost kwa ukienda garage, si ndio?
Ndio.
Kwa sababu unakuwa unajua exactly kwamba leakage inatokea sehemu hii hapa, that means kama ni part ya kuibadilisha ni hii au fix this area, ambapo unakuwa huna haja ya kununua vipande pande vingi vingi pengine ambavyo vingekuingiza gharama au fundi kukupiga. Kwa yeah man.